Mimi nafurahi leo serikali ya Kenya tunajenga soko 25 Nakuru County. Kati ya hizo soko 25, soko 4 tunajenga hapa Gilgil. Moja wao iko hapa Kiptangwanyi. Hiyo soko ya Kiptangwanyi mumeona ama bado? Mumeona? Iko soko inajengwa hapa? Mumeona vizuri? Hiyo soko mimi nataka ikamilishwe by February. Mimi nikuje niwapatie hiyo soko, mfanye biashara, ndio yale mazao yenu ya mashambani tunataka ipate mahali ambapo mnaweza kuuza mali yenu ili tuweze kukuza uchumi ya sehemu hii, tuondoe njaa na tuzalishe uchumi wa Kenya. Watu wa Kiptangwanyi tunaelewana? Muliniambia jambo la nne ama jambo la tatu, mambo ya barabara. Ilichelewa sehemu hii miaka yote, na leo mimi nafurahi ya kwamba ile barabara mlituuliza, sasa contractor yuko hapa, na mimi mwenyewe hiyo barabara. Hiyo barabara inatoka kule Kongasis inakuja Munanda. Barabara hiyo itatoka Jogoo ipitie hapa kwenu, iende Munanda, iende iteremuke Tangi Tano, ishikane mpaka Canaan. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Acha nitashika. Tuko pamoja? Tumekubaliana? Sasa hiyo barabara, mimi najua ya kwamba mvua iko sehemu hii, lakini hata kama kuna mvua lazima tujenge hiyo barabara. Mimi nimemwambia contractor akamilishe ifike Munanda in the next 1 month, alafu aende Jogoo aanzishe hii barabara sasa ipitie hapa kwenu, ndio kufikia mwaka ujao mwezi wa 8 mimi nirudi hapa niwafungulie hii barabara ikiwa imekamilika. Kiptangwanyi hoye! Kiptangwanyi hoye! Gilgil hoye! Vile vile muliniambia ya kwamba mnataka manyumba yenu iwe na stima. Ni kweli ama si kweli? Leo nimefika hapa, tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 2.6 ya kuunganisha manyumba 22,500 hapa Nakuru County. Na kwa hizo manyumba mimi nimemwambia mrembo wenu huyu Martha Wangare atuambie ni mahali gani haijafikiwa na stima, ndio tupeleke stima, tuondoe giza, tuweke mwangaza, ili na nyinyi mjiunge na Wakenya wengine. Ni kweli ama